Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. African Lyon dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo mwingine mzuri ambao tunataraji kushuhudia hapa kwa dakika zote 90. Kumbuka hii ni timu ama hizi zote ni timu zina viwango vizuri kabisa katika mechi za kwanza, ambapo Lyon walishinda dhidi ya Singida United, lakini Mtibwa ametokea kufungwa na Ndanda uwanja wa Nangwanda, sijaona magoli 2-1.
Ambapo mchezo wa mwisho kuchezwa katika dimba hili timu hizi zilitoshana nguvu kwa sare ya 2-2, na ni kitu kizuri tena. Lyon wamerudi baada ya kushuka na wanakutana tena na Mtibwa, lakini Hassan Isiaka ni nyota ambaye unaweza kumkumbuka katika mchezo ule, aliweza kufunga magoli mawili ya African Lyon kwa mikwaju ya penalty, huku Stahimili Mbonde akiapia katika score sheet kwa upande wa Mtibwa Sugar. Na leo wanakutana tena, lakini Hassan Isiaka yeye akiwa anaitumikia Mtibwa na sio African Lyon tena. Lakini kiongozi kwa upande wa African Lyon ni Haruna Moshi Boban, mchezaji wa zamani wa Simba, Mbeya City na timu ya taifa ya Tanzania, bila kusahau Jeff IF ya kule Sweden. African Lyon leo wana mabadiliko kwa upande wa golini, kijana Tonchaz anaanza kwa mara ya kwanza mchezo wake wa kwanza katika ligi, lakini mfumo kama ilivyo kawaida kwa Wafaransa, naye Social Eneo anafanya vile vile, anagawa uwanja mara nne kwa kuwa na 4-1-3-2, akiwa na maana kwamba anakuja kuattack, lakini akipata bao holding midfielder wanakuwa wawili, attacking midfielder wanakuwa watatu na mshambuliaji anasimama kama mmoja.
Shaban Kado msimu wake umekuwa mzuri alivyoanza.
Ya wamekuwa wakibadilishana na coach ama goalkeeper msaidizi Benedict Tinoko. Msimu huu kidogo Kado amerudi vizuri, na wao mfumo wao ni 4-3-3. Jafari Kibaya akipata nafasi ya kuanza katika kikosi, lakini Stahimili Mbonde ambaye ana mabao matatu mpaka sasa, Salum akiwepo, Juma Luizio akimpisha katika kikosi.
Dakika moja ya ukimya ni mfululizo wa maombolezo ya kitaifa kutokana na Watanzania wengi kupoteza maisha kwenye ajali ya kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere katika ziwa Victoria. Waamuzi ni Abubakar Mturo kutoka Mtwara, line 1 Halfan Sika kutoka Pwani, line 2 ni Kasim Safisha anatokea Pwani vile vile, na fourth official ni Nadim Leonard wa hapa Dar es Salaam. No, wana kibarua. Kandanda imeshaanza dakika 45 za kwanza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Africa Lyon, Simba wa Afrika dhidi ya Mtibwa Sugar, wana tamtam. Anamwakia Stamili Mbonde kipande cha mtu. Lefra anasema ni foul. Mbonde, wacha tuone.
Stamili alikuwa anaenda, lakini mkono wake unaonekana kufika kwenye maeneo fulani kwa mlinzi ule, na referee akaona toa maamuzi ambayo yanaonekana mpira wa adhabu utakuwa unaelekea langoni mwa Mtibwa. Stahimili Mbonde, Kebes Mandondo hajaonekana toka atoke timu ya taifa, lakini Stahimili Mbonde anajipa namba ya kudumu, huku Juma Ndanda Luizio naye akipata nafasi katika michezo kadhaa iliyopita.
Mbonde anamwekea Kibaya, anapata nafasi. Kibaya! Jafari Salum Kibaya anafanya kitu kibaya, anamiliki boli katika eneo zuri, nafasi nzuri, umakini mkubwa, anatafuta eneo ambalo Tony Charles Kavishe Golia wa African Lyon asingeweza kufika pale, na anaweka goli la kwanza la TPL msimu wa 2018-19 akiitanguliza Mtibwa Sugar. Moja, pasi nzuri sana ile amewekewa
Wakiwa wanasubiri na kudhani kama atacheza fair play baada ya mchezaji wao mmoja kuanguka. Jafari Salum anafanya kitu cha mpira hapa, unaweza kusema, na Mohamed Hussein wote wamepita kwenye mikono ya mwalimu Hamidu Kibonge.
Tony Kavishe. Utaweza kuona marejeo, ameudakia mpira, yuko kule, alikuwa ananing'inia hivi kama anataka kukata roho, hataki kuvuka ule mstari, lakini line 2 anasema no, ulikuwa nje.
Haya ni makosa
Ni kadi ya njano kwa goalkeeper Tony Kavishe, kadaka nje ya eneo lake.
au
Tutaona alikuwa nje.
Yaba amedakia nje, ye mwenyewe mwili umebaki, lakini mikono yake ilikuwa nje wakati anauokota ule mpira.
Wanamtishia tu Isa Rashid baba ubaya. Isa Rashid kapenyeza pale pale, mpira sio mkuki kaka, hautoboi. Zalion, mechi nzuri ya TPL. Gambo Mbonde anamwekea Kiimbwa mpira na ukuta katika nafasi nzuri, ingiza ndani kule, weka kichwa. Jafari Salum Kibaya ni mtu mbaya kweli kweli, anapokea cross nzuri sana ya Salum Kihimbwa Rastaman, anaiunganisha kwa kichwa kizuri, free header. Tony Kavishe anashika kiuno tu.
Anafanya ambacho washambuliaji wengi wa Mtibwa hawajakifanya. Salum Kihimbwa alipata fursa ya kupiga majalo safi ambayo ilimkuta Salum Jafar Kibaya akiwa kwenye nafasi nzuri kabisa bila kukabwa wala bugza kutoka kwa yoyote. Anapiga bombastic header ile inamshinda mlinda mlango Tonchaz na hajajisumbua sana kuruka. Anacheza na lipa fadhila.
Omar Salum anaweka mpira mmoja mzuri ndani ya Costa, kasukuma pale Victor Costa.
Ya alitumia ujanja fulani hivi kutaka kufanikiwa kuwahi ule mpira.
Fourth official Nadim Leonard anaongeza Mtikila, cheza kado.
African Lyon wanashangaa na wanaulizana nini tatizo.
Kuona sasa kama wanaweza wakapindua meza.
Kipindi cha pili, African Lyon 0 Mtibwa Sugar 2, yote akienda kambani Jafari Kibaya. Tuone kama Mwalimu Sokoya Lionel atakuwa ameongeza nguvu gani kwa wachezaji wake, hasa kwenye mbinu na ufundi ule pale. Haruna Moshaban achezewa foul. Nakwambia vipi, mbona utoe kadi?
Jaribu kuwa wakali, anamwambia mimi ninaodha na haki ya kuzungumza na wewe. Wanafanyiwa madhambi na analalamika kwamba ilikuwa inastahili yellow.
Victor da Costa cheza kado, apiga vizuri, bado mpira upo. Haruna Gambo poteza nafasi vijana wa African Lyon. Wadhi Salum Juma anaupenyeza mpira, anaokiwa Kasim Doe. Free kick. Eneo zuri hilo kwa African Lyon.
Mawazo bora kabisa, ameudhibiti mpira akamsubiri Isa Rashid Ubaya na alikuja moja kwa moja katika mwili Kasim Mdoe akaanguka chini, na faida zaidi ameipata yeye, lakini ukiangalia ni ujanja fulani na yeye ndio alijisogeza na moja kwa moja inaonekana madhambi alifanyiwa. Ni maeneo mazuri, labda yale maarifa wamemuibia. Haruna alikuwa anataka kupiga, amekuja tena anahitaji kupiga yeye, Mweka akampa ujumbe fulani kwamba pale inawezekana kuna hiki ambacho mimi nakijua. Na Haruna Moshi amecheza mara nyingi katika ligi, ana wakati mzuri kwamba muda unachelewa zaidi, ameamua kubeba vile vifaa na kwenda navyo nje ili ipatikane fursa ya madaktari kuondoka kiurahisi.
Kabeba. Kabeba. Huyu Haruna huyu bana. Haruna na matatizo.
Anawasaidia.
Kabeba ile begi ile ya dawa, akamwambia wewe twende nayo, akabeba huyu anaenda. Wacha tuone jaribio hili. Da Costa cheza Shaban Kado na anaanzisha.
Imekuwa ni shuti ambalo limelenga lango na maarifa yao Kado aliweza kung'amua, lakini uzuri ni kwamba waliona madhaifu kwenye ukuta, lakini Shabani alikuwepo kwenye eneo lile na kudaka mpira ule.
Haruna amechezewa foul, anaiomba mwenyewe, ana haraka.
Wamezozana na mwamuzi na amepewa kadi ya njano.
Da Costa weka ndani kule. Ndita anacheza vizuri. Adam Omar Adam, Da Costa nje. African Lyon, Salum Kihimbwa anamwekea Jafari Salum Kibaya, mchawi mbio pale, ameshampindua vizuri kabisa. Ali Makarani,
Aliiseti, mchezo umechangamka. Baraka
mambo ya poi sasa. Le Francema weka hapo foul.
alikuwa anakimbia pasipokuwa na faida, lakini Hassan Isiaka alimsukuma,
Haruna Moshi, Shaban Da Costa, Shaban Hassan Kado kamnyima nafasi.
mpira ulikosa kasi tu. Wanaonekana kujaribu zaidi on target, wakipiga mara tano huku mara mbili tu zikiwa zimepigwa na Mtibwa, na unaweza kuhesabu yote ndio mabao.
Wadhi Salum, Haruna Kanon cheza vizuri. Henry Joseph anajiangukia kule. Wadhi Salum mega pasi ile. Kasim Doe, Haruna Mbaruku, Halfan Gambo, Thabit. Oh, Thabit bwana amepinduliwa pale, unaweza kufa ile.
Wameamka, wamechacharuka kweli, lakini wanaugusa zaidi na wanauchezea zaidi, ila Mtibwa walichokifanya ni kuweka ngome imara na ngumu.
Agustino Haruna anachelewa, refa anamsaidia kwamba amechezewa foul.
Analalamika. Wataweza kuitumia hii African Lyon. Da Costa anawekea ndani kule. Gambo cheza Kado. Da Costa nani yule? Offside. Alikuwa ni Mdoe yule. Ni offside.
Ya mwamuzi msaidizi nambari 2 anasema Mdoe wakati anaupiga ule mpira uliokuja kama rebound baada ya Hassan Kado kupangua shuti la kwanza lile, ilikuwa kwa mzuri, kapigwa ile na Haruna Moshi akaiweka Gambo akaachia mkwaju, Kado akasave, lakini mara ya pili akawa amesave tena. Ya sasa unajiuliza ameumia wapi? Bado tunaweza tukacheza, nyinyi si bora mmetufunga, twendeni tuendelee kucheza.
Kanon ingiza ndani kule. Agostino Samson anatoa nje na kuwa ni kona. Kanon kwambia ni kona. Isa Rashid Baba Ubaya. Refa anasema weka kona nyingine ya tano.
Sema nimedakia nje. Sasa unamwambia kama ulikuwa nje si ungeachana nao.
So Dr. Isa Rashid Baba Ubaya, kona wamehamia.
Lugha gongana hapo.
Isa Rashid, Ton Charles Kavishe, Haruna Hassan Isiak anaondosha. Dakika 3 za kusukuma mechi. Malengo tofauti. Lyon wanataka angalau kurejea mchezoni, Mtibwa wao wanalinda Gambo, na Lyon wamekuwa na mchezo mzuri sana. Thabit kipindi hiki cha pili, uwanja umeinama, unachezwa upande mmoja zaidi. Mtibwa ana faida magoli mawili. Kilungo anamtafuta Mdoe. Hey!
Ni nafasi bora kabisa anaipoteza Mdoe, kukosa umakini ndani ya 18 ile. Ukipunguza kadhaa unaweza ukasema ndani ya 8 kwa sababu ni karibu na 6. Akiwa peke yake hakuna mlinzi ambaye amembugu. Kado unatafuta nini? Unataka kutuambia baadaye umeumia? Amekosa umakini, amereceive vizuri shuti lile akaukosa. Zinapigwa pasi mpaka 10 zinafika, adui hajaufikia mpira. Si jambo la kubahatisha na si mara moja, wanafanya kwa kujirudia mara nyingi. Inawezekana wasifanikiwe kufunga, lakini kile ambacho wana display ni fundisho hili.
Wanacheza mpira mzuri sana. African Lyon wanapoteza mechi ya kwanza nyumbani, uwanja Uhuru. Mtibwa Sugar wanashinda. Leonard Sakoya anaona kama muda haujatimia hivi. Shaban Hassan Kado, mzee wa vioja, akiwa ameisaidia timu yake akiweka clean sheet katika mpambano huu mzuri ambao Lyon kwa dakika 45 za pili na za mwisho waliwakalia kooni Mtibwa wakitandaza kandanda ama kabumbu bora kabisa, wameshindwa tu kupata matokeo. Mwisho wa siku Mtibwa point 3, Lyon wametoka patupu. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPL, Africa Lyon 0 Mtibwa 2. Dakika 90 zimemalizika, mashuti ambayo amelenga lango ni 8-2, yale ambayo kulenga lango 10-8, kona ni 1-6, fouls 14-25, offside ni 1-4, kadi za njano ni 3-2, hakuwa na kadi nyekundu miliki wa kandanda. Asilimia 55-45. Mchezo umekuwa ni mzuri kwa dakika zote 90. TPL hatuna la ziada. African Lyon 0 Mtibwa 2.
Na dakika 90 zikiwa zimekamilika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, tukishuhudia African Lyon wakiwa nyumbani wakiwa wamepoteza mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar. Nianze kupata mawili tu kutoka kwa upande wa African Lyon. Gambo, mmepoteza mchezo huu, nini hasa unahisi, wapi mmekosea?
Hapana, kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna kufunga, kufungwa na kudraw. Tumepoteza nyumbani, kwetu sio nzuri, na kutokana na ligi yenyewe ilivyokuwa na ugumu, na ukipoteza nyumbani unakuwa umepoteza pointi za msingi sana. Lakini mapungufu ambayo ni madogo madogo ambayo yanajitokeza uwanjani, tutafanyia kazi kwa sababu tunaenda kucheza ugenini.
Tutatafuta pointi za ubingwa.
Kipindi cha kwanza mlipotea, lakini kipindi cha pili mmeonekana kupata nafasi nyingi, lakini mmeshindwa kuzitumia. Unahisi kuna tatizo kwenye safu ya ushambuliaji?
Kwa mimi mchezaji wa ndani siwezi kusema kuna tatizo, lakini kama kuna mapungufu mwalimu atakuwa kayaona, atafanya kazi, lakini tuna maelekezo ya mwalimu ndio tunayoyafuata. Katoa maelekezo mengine tukayafuata na tukapushi juu, lakini hatukufanikiwa kupata goli. Yote ni moja ya mchezo tu.
Ligi umezungumza ni ngumu, sasa nini watu wa African Lyon wategemee kuwapa matumaini kutokana na ligi imekuwa kweli ni ngumu?
Matumaini yanatakiwa tujipe kwanza sisi wenyewe wachezaji ambao ni watendaji wa kazi ili tuweze kuwarudisha mashabiki tena, kwa sababu mnavyokuwa mnapoteza na watu wanakuwa mashabiki wenyewe wanakuwa wanapotea kadri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo ni sisi wenyewe lazima tujiulize tumepataje matokeo ya leo na nini tunatakiwa tukaende tukakifanye mbele ili kuwarejesha mashabiki wetu.
Nikushukuru sana na pole sana kwa mchezo. Naam, nije kwake Shaban Diti, nahodha wa timu ya Mtibwa Sugar. Mmepata pointi 3 baada ya kupoteza na Ndanda. Imerudisha matumaini katika ligi?
Nadhani kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata matokeo ya leo. Tulitoka vizuri nyumbani tukatarajia kwamba tutafanya pointi zote 9 katika mechi za away, lakini hawajafanikiwa. Tulipoteza mechi ya Ndanda, lakini tumepata marekebisho madogo ambayo tugharimu kule kusini. Leo tumepata kufanikiwa. Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu tumetumia nafasi ambazo tumezipata. African Lyon walidominate mpira kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku kwamba nafasi walizotengeneza walishindwa kuzitumia. Sisi tulizozipata tumezitumia na leo tumefanikiwa kupata pointi 3 hizi.
Kipindi cha kwanza mmecheza sana mpira, lakini kipindi cha pili African Lyon imeonekana mwakamata. Au ni strategy ya mwalimu kwamba mje ku defense zaidi kuliko kushambulia?
Hamna, kwa sababu African Lyon siku zote mpira wao, kwa sababu mara nyingi wa mwalimu anaangalia kwamba wanapenda kucheza mpira muda mrefu. Kwa hiyo sisi tushatangulia kwamba wao wanacheza mpira kwa sababu muda mrefu wanacheza kwenye nusu yao, inakuwa haina faida sana kwamba sisi tukifunguka kwenda kuwafuata kule wakati sisi tayari tushatangulia goli 2. Kwa hiyo ndio maana muda mrefu tunawasubiria tu kwa sababu tunatangulia tukiupata. Pia licha wao kucheza hivyo, sisi tumepata nafasi pia kipindi cha pili kwa sababu walivyokuwa wakija juu tulikuwa tunaweza kupata nafasi, lakini tumeshindwa kuzitumia.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.